Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, na habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na klabu ya Young Africans, mabingwa mara 28 ligi kuu soka Tanzania bara, wamezungumza ama wametoa taarifa kupitia mitandao yao ya kijamii kuhusiana na kile kilichotokea hii leo baada ya msemaji wao Haji Sunday Manara kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 nje na ndani pasipo kujihusisha na mchezo wa soka pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Hatimaye Yanga Africans Sports Club wametoa tamko na nasoma kama walivyoweza kuandika kwenye maelezo yao. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF leo tarehe 21 Julai 2022 imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 2 na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Taarifa hiyo ya Yanga inaendelea kwa kusema, aidha, hii inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani Burundi ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hii kubwa ya kufungiwa miaka 2 na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Hivyo basi klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Na huo ni mwisho wa kunukuu. Taarifa imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka huu 2022.